Mkubwa Fella ambaye ama kwa hakika ametupa vipaji vingi sana mtaani.
Ni kweli.
Wakina Aslay, wakina Mbosso, wote tunafaidika nao kwa sababu ya Mkubwa Fella. Sasa hivi yuko kwenye matatizo. Na kama walezi wa wadau wa sanaa hamjatoa tamko lolote au pengine utaratibu huo unakuwa vipi ikitokea mdau wa sanaa au msanii au hayo makundi yote uliyoyataja akipata matatizo kama Fella?
Okay, unajua kuna faida nyingi. Unaweza kusema tu nani, kuna taratibu ambazo zinafanyika kiofisi. Sasa sio tunapofanya ofisi taratibu hizo ni lazima tutangaze kwamba jamani, Baraza la Sanaa Taifa tumefanya 1 2 3. Kwa sababu unapojua anapoumwa mtu sio sehemu ya kuonyesha ufahari.
Makonda tuliona amezungumza na akaisema vizuri kabisa kwamba watu inatakiwa wajisajili huku BASATA au ma content creator na wengine wote. Mwamko wa content creators uko vipi?
Kwa sasa kwa kweli naweza kusema kwamba mwamko wa content creators bado ni mdogo sana.
Kama unavyojua, Rick Media ni chombo chenu ambacho kinawasogezea vitu muhimu kwenu siku zote, kwa sababu tunaamini kila mtu ana nafasi ya kubadilisha jamii kwa nafasi aliyokuwa nayo. Sasa leo nikasema nitembelee BASATA kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye sanaa yetu kwa Tanzania. Nataka nijue vitu vingi sana kutoka BASATA, lakini kubwa la msingi ambalo pia nimekuja nalo hapa ni ishu nzima ya bilioni 2. Najua wote tumesikia, mimi na wewe wote tumesikia. So nataka kujua wao kama walezi wa hii tasnia wana kipi cha kuwakumbusha watu mbalimbali. Nimeona wanazunguka kwenye medias mbalimbali wakiwa wanazungumza na DJs, content creators, MCs, wasanii ambao siku zote wamekuwa wakiwatunza. Sasa hapa niko na afisa mwandamizi wa BASATA, ndugu Abel Ndaga, na nataka tupige naye story moja mbili tatu and then najua utaelewa kile ambacho kimenileta. Mzee wangu kwema?
Ah, kwema kabisa.
Pole na kazi.
Ah, tumeshapoa, sijui nyinyi watu wa Rick Media.
Sisi tuko salama kabisa. Shikamoo.
Marhaba, karibuni sana BASATA.
Asante sana.
Ndio.
Kwanza kabisa kwa mtu ambaye ndo anakusikiliza sasa hivi, ungejitambulisha mwenyewe ingekuwa nzuri zaidi.
Ndio. Okay, jina langu naitwa Bwana Abel Ndaga, ni afisa sanaa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Tunapozungumzia Baraza la Sanaa Taifa BASATA, hii ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria, inaitwa Sheria ya Baraza la Sanaa la Taifa, sura namba 204, ikisomwa pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2019. Sasa jukumu kubwa la Baraza la Sanaa la Taifa lenyewe tunasema tuna majukumu mengi ambayo maisha kwa mujibu wa sheria tuna majukumu karibuni 17. Lakini tukiyasema tukirahisisha tunasema jukumu letu ni kufufua sanaa, kukuza sanaa na kuendeleza sanaa. Hilo ndilo jukumu letu kubwa kama Baraza la Sanaa Taifa BASATA.
Sawa sawa. Kwa mtu ambaye anaifahamu BASATA kwa muda mrefu, ungemuuliza BASATA inahusiana na nini, angekwambia tu inahusiana na wasanii, na wasanii hasa wa kuimba. Kwa mtu huyu ambaye hajui watu hasa ambao wanahusika na BASATA, nyinyi mnasimamia watu gani ukiachana na wasanii, watu wapi na wapi hasa?
Okay, sisi Baraza la Sanaa Taifa BASATA tunasimamia watu wa aina mbili. Kwanza tunasimamia wasanii, lakini pili tunasimamia wadau wa sanaa. Na tatu tunadili na miundombinu ya sanaa. Sasa tunapozungumzia wasanii, sio wasanii wa muziki tu. Sisi tunaposema sanaa tumegawa katika makundi makubwa matatu, yani katika tasnia kubwa tatu. Tuna tasnia ya muziki ambao wale watu wote wanaodili na masuala ya wanaoshughulika na masuala ya muziki, maana yake utawapata hapo. Lakini pili tunashughulika na sanaa za ufundi. Na kwa sasa sanaa za ufundi ni zile ambazo zinadili na masuala ya mikono. Tunapozungumzia uchongaji, ushonaji, uchoraji, sijui ufinyanzi. Tunakuja sasa hivi hao vinyozi, wasusi wote wanaangukia kwenye sanaa hizo za ufundi.
Subiri kwanza. Kumbe vinyozi na wasusi na wao wanahusika huko?
Wote wanahusika, ni wasanii hao. Na ndio Wanakuja kujisajili, tena wanakuja kusajili kwa wingi sana wanachama.
Wanakuja kujisajili huko?
Kuna chama cha vinyozi na wasusi kipo. Kwa hiyo tunasema hao wote nao wanaingiza kwenye sanaa za ufundi. Lakini tunapozungumzia sanaa za maonyesho sasa tunazungumzia watu kama wacheza sarakasi, ngoma za asili, ma MC na watu wa namna hiyo, wote wanaingia kwenye sanaa za maonyesho. Sasa utashangaa kwa nini sijahitaja filamu. Filamu yenyewe inasimamiwa na wenzetu wa Bodi ya Filamu Tanzania. Kwa hiyo wao wanashughulikiwa kule. Lakini haya makundi matatu ambayo nimeyataja hapa ya sanaa, haya sisi ndiyo tunaoshughulika nayo kila siku. Hilo ni kundi la kwanza ambalo tunafanya nao kazi. Lakini kundi la pili ambalo tunatakiwa lazima wapate vibali vya BASATA na kusajiliwa, tunasema ni wadau wa sanaa. Wenyewe sio wasanii.
Lakini uwepo wao wanasaidia shughuli za sanaa ziweze kwenda mbele.
Hapo tunasema kama kina nani?
Hapo sasa tunapozungumzia, tunazungumzia watu kama ukienda sasa hivi msanii anasema na meneja. Sio huyu meneja wa msanii naye ni mdau wa sanaa kwa sababu uwepo wake una faida kwenye sanaa. Lakini tunao wanaita mapromoters ambao kazi yao ni kuandaa matukio mbalimbali ya sanaa. Hao wote tunaita ni wadau wa sanaa. Lakini kuna watu ambao hawa wanauza kazi za sanaa, hizo digital streaming company zote hizo.
Promoter.
Wanaingia hapo. Hao wote tunasema ni wadau wa sanaa. Kwa hiyo hilo ni kundi la pili. Lakini kundi la tatu sasa tunasajili miundombinu ya kazi za sanaa. Tunapozungumzia miundombinu ya kazi za sanaa tunazungumzia kumbi za sherehe na burudani zikiwemo bars na groceries. Sasa hivi burudani nyingi, nikitaka kuona bendi fulani au msanii fulani utakuta sasa hivi wanatumbukiza kwenye mabaa mbalimbali. Sasa ili aweze kuwa rasmi kufanya hizo shughuli ni lazima yapate vibali kutoka Baraza la Sanaa Taifa BASATA.
Kwa wanatakiwa wajisajili pia watu wa baa.
Watu wa baa, wa groceries na hizi kumbi za sherehe za burudani tunapoenda hizo kwenye sherehe mbalimbali huko, kwamba wale wote wale unapoenda kwenye sherehe ya harusi, lile eneo ambalo hiyo harusi inafanyika, ili liweze kuwa rasmi lazima lipate kibali cha Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Lakini kuna studio za kurekodia muziki na kazi zingine za sanaa, kwamba hizo zote hizo tunazungumzia ni kama miundombinu ya sanaa. Lakini kuna saluni za kike na za kiume, kwamba haya maeneo wanao kwenye hizi saluni za kike na za kiume na zenyewe zinataka lazima zisajiliwe Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Kwa hiyo unakuta hao wote hawa, huu mnyororo mzima hawa wote kwa pamoja ni wadau ambao ni lazima wasajiliwe na Baraza la Sanaa Taifa BASATA.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kwa vyote ulivyonitajia, kwa vinyozi, kwa wasanii, kwa hizo kumbi za starehe, wakina nani ambao wanaongoza kujisajili? Najua wote watakuwa wanajisajili, ila mwendo utakuwa unatofautiana.
Ya, ukiangalia mara nyingi ukiangalia kwa sina na kumbukumbu, lakini ukiangalia kwenye data zetu wasanii wa Bongo Fleva ndio wanaongoza kwa kujisajili. Then anafuata hayo makundi mengine. Lakini sasa hivi toka tuanze kuzungumzia masuala ya MC na wenyewe kutaka kujisajili, kwa hiyo mwamko umekuwa mkubwa ma MC na ma DJ. Kwa hiyo na wenyewe pia mwamko umekuwa ni mkubwa sana kwenye kusajili.
Na okay.
Unakuta toka tumeanza kutoa ile tangazo, wastani kwa siku si chini ya simu 40 mpaka 50 tunazipokea, wakitaka maelekezo au utaratibu wa namna gani wanataka waweze kujisajili na kuingia ili waweze kuwa rasmi.
Na hii ni kwa nchi nzima.
Na hii ni kwa nchi nzima ya. Tunaposema kwamba kujisajili, hilo ni kwa nchi nzima. Na wakati wengine watu wanatafsiri tofauti, wanapoona tumetangaza, tumetoa tangazo labda tukizungumzia sasa ma MC na ma DJ wanatakiwa kunani, wanadhani wengine sio wakati wa kujisajili. Tumefanya vile kutoa msisitizo kutokana na kazi ambazo wanazifanya. Lakini haimaanishi kama mimi ni mpambaji kwenye harusi sitaki kusajiliwa, ni lazima asajiliwe. Wale wapamba keki na wenyewe ni sehemu ya sanaa, wanatakiwa wasajiliwe. Kwa hiyo tunakwenda kwa makundi madogo madogo ili tuhakikishe tunaweza kuwafikia wote kwa ukaribu zaidi.
Okay.
Kwa hiyo maana yake hao wengine wanaofanya shughuli za sanaa baada wanapoliona ile tangazo, haimaanishi kwamba na wenyewe hawatakiwi kusajiliwa, wanatakiwa wasajiliwe ili waweze kuwa rasmi. Na wanaposajiliwa kuna fursa nyingi sana ambazo watazipata baada ya wao kusajiliwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Ukizungumzia BASATA watu wengi hata mtandaoni ukiona comments ambazo wanaandika wanasema BASATA kazi yao kufungia wasanii. Yaani BASATA wenyewe msanii akifanya hiki ndo wanamuita waje wamfungie. Umeizungumza vizuri sana hapa kwamba BASATA mnahusika na mameneja pia wa wasanii ambao tunawaweka kwenye kundi la wadau wa muziki.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi kuna manager mkubwa sana Tanzania, Mkubwa Fella, ambaye ama kwa hakika ametupa vipaji vingi sana mtaani.
Ni kweli.
Wakina Aslay, wakina Mbosso, wote tunafaidika nao kwa sababu ya Mkubwa Fella.
Yeah.
Sasa hivi yuko kwenye matatizo. Na kama walezi wa wadau wa sanaa hamjatoa tamko lolote au pengine utaratibu huo unakuwa vipi ikitokea mdau wa sanaa au msanii au hayo makundi yote uliyoyataja akipata matatizo kama Fella?
Okay, unajua kuna faida nyingi. Unaweza kusema tu nani, kuna taratibu ambazo zinafanyika kiofisi. Sasa sio tunapofanya ofisi taratibu hizo ni lazima tutangaze kwamba jamani, Baraza la Sanaa Taifa tumefanya 1 2 3. Kwa sababu unapojua anapoumwa mtu sio sehemu ya kuonyesha ufahari. Kwa sababu Mungu yeye hakupenda kuugua, lakini Mungu kamfanya apitie kwenye hayo. Kwa hiyo maana yake kuna taratibu zipo, muda ukifika viongozi wataenda kumuona. Kwa hiyo maana yake yupo, lakini tuseme tu kwa ujumla kwamba huyu mtu anaposajiliwa na Baraza la Sanaa Taifa BASATA, kuna fursa nyingi sana ambazo anazipata na kuna faida nyingi ambazo anazipata. Mfano sisi hapa Baraza la Sanaa Taifa BASATA tunatoa msaada wa kisheria bure kabisa. Sasa Tofauti na huyu mtu sasa akimtafuta wakili huko nje, maana yake atatakiwa amlipe. Lakini kama wewe ni msajiliwa au mdau wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA, unatambulika rasmi na una kibali kilicho hai, maana yake huduma hiyo utaipata bure bila kulipa hata shilingi 10.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni moja kwamba tunatoa msaada wa kisheria bure, lakini sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tunatatua migogoro mingi tu ya wasanii hapa.
Hilo mnasifika kwenye hilo.
Hilo tunatatua migogoro mingi sana. Unapoona kwamba linapotokea tatizo kubwa la wasanii huwa tunawaita na mwisho wa siku tunakaa kama wazazi na kuwasuluhisha, na mwisho wa siku unakuta kwamba hiyo migogoro inaisha. Kwa hiyo unakuta hilo ni jukumu letu ambalo tunalifanya. Lakini vile vile kuna huu mfuko wa maendeleo ya utamaduni na sanaa. Unajua changamoto hizi kazi zetu za sanaa, leo hii mimi nikiwa msanii, labda mchongaji au mchoraji, naweza nikachora picha yenye thamani mpaka milioni 100. Zipo hizo picha hizo. Lakini leo nikienda benki, nikaonana na meneja wa benki, nikamwambia bwana, hii picha ina thamani ya milioni 100, naomba unikopeshe shilingi milioni 20, nitarudisha. Ni ngumu sana kuaminika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha huu mfuko wa utamaduni na sanaa. Kwa kweli mfuko sasa umeanzishwa kwa ajili ya kuwakopesha wasanii na wadau wa sanaa. Na unakuta mfuko unawakopesha fedha, lakini vile vile unakopesha vifaa. Inategemea wewe unataka nini. Kwa hiyo unakuta kwamba inategemea kama unataka fedha basi utapewa fedha. Kama unataka vifaa basi utapewa vifaa. Kwa hiyo sasa ili upate sifa ya kuweza kukopesheka kule, manake ni lazima kwanza uwe umesajiliwa na Baraza la Sanaa Taifa BASATA, kwa sababu kwenye zile fomu mtu wa kwanza wa kusema kwamba huyu mtu ana sifa ya kupewa au asipewe ni Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambaye ndio msimamizi wa wasanii. Kwa hiyo maana yake kama hujasajiliwa utakosa hizo fursa.
Oh, yeah.
Umeona hapo eh? Lakini fursa nyingine, tuna mashirikiano sisi ya kama nchi ya kimataifa. Kwa hiyo huwa kunatokea fursa zingine za wasanii kutakiwa kwenda kushiriki kwenye matamasha mbalimbali huko nje ya nchi. Sasa manake kama hujasajiliwa, manake fursa hizo utafanyaje? Utazikosa. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana ambazo huyu mtu akisajiliwa na Baraza la Sanaa Taifa BASATA atazipata kama msajiliwa wetu, na sisi tutampa hizo fursa ili aweze kujijengea huo uwezo.
Mzee Ndaga, mimi nimekuuliza hiyo ya Mkubwa Fella kwa sababu nataka tubadilishe perception ya wananchi. Yaani wanaona BASATA iko pale tu kukiwa na migogoro, lakini ingetokea mtu kapata matatizo kama hivi, na umeizungumza vizuri kwamba taratibu zinafuatwa, lakini kama mkienda kumuona au mkafanya taratibu fulani kimya kimya, watu wanakuwa hawana ushahidi kwamba BASATA inafanyaga zaidi ya hii.
Labda ukiangalia, nafikiri karibu ni wiki moja au mbili zilizopita, katibu mtendaji alienda kumtembelea yule msanii wa taarabu ambaye alilazwa pale Muhimbili. Kwa hiyo alikwenda akamuona, na mwisho wa siku tuliposti kuonyesha kwamba bwana tumemtembelea huyu msanii. Na baada ya ile ziara itakiwa aende akamtembelee Mkubwa Fella, lakini bahati mbaya akapata majukumu mengine. Kwa hiyo akaitwa kwenye vikao vingine huko Dodoma. Amerudi, lakini tena leo anatarajia kusafiri. Kwa hiyo tunaamini atakapotulia sasa na akawa na nafasi, basi itapangwa siku kwenda kumuona. Kwa sababu ni mdau wetu, amefanya kazi kubwa sana hapa. Leo tunajivunia hii industry ya muziki wa Bongo Fleva, huwezi ukasema tunajivunia bila kumtaja yeye Mkubwa Fella. Kwa hiyo tunajua mchango wake ni mkubwa sana katika kukuza hii tasnia ya muziki wa Bongo Fleva. Kwa hiyo sisi kama baraza tumeona hilo, na muda ukifika tutaenda kumuona ili kuweza kumshika, kuona pale alipopungua, basi na sisi tuna namna gani tunamshika kuhakikisha sasa afya yake inaimarika ili aweze kurudi tena kuijenga hii industry yetu ya muziki.
Nafurahi kusikia hivyo. Kumbe BASATA wako na wasanii wao kwenye shida na raha.
Ya, kabisa kabisa.
Pengine tuzungumzie hili la bilioni 2 ambazo waziri husika na anakwenda kutuombea kwa rais wetu. Makonda tuliona amezungumza na akaisema vizuri kabisa kwamba watu inatakiwa wajisajili huku BASATA au ma content creator na wengine wote. Muamko wa content creators uko vipi?
Kwa sasa kwa kweli naweza kusema kwamba mwamko wa content creators bado ni mdogo sana. Lakini nitoe wito, na unapozungumza content creators, sio content creators wote ambao wanatakiwa kusajiliwa na Baraza Sanaa Taifa BASATA.
Wanatakiwa.
Sisi tunadili ni wale tu ambao wanadili kwenye hizo sanaa ambazo nimezitaja.
Okay.
Lakini wale ambao wanadili na masuala ya picha mjongeo na mambo mengine, maana hao wanaangukia Bodi ya Filamu Tanzania. Kwa hiyo maana yake sasa nitoe wito kwa kipindi hicho, wakati utaratibu unaandaliwa kwa content creators, ili wasikose hiyo fursa ya kuweza kupewa hizo fedha. Ni vyema sasa na wenyewe wakarasimishwa ili utaratibu utakapokamilika basi wanakuwa ni watu wa kwanza wa kuweza kufikiria.
Oh yeah.
Unajua sisi Watanzania mara nyingi ninachosema tuna changamoto moja, linapozungumzwa jambo tukasema halitawezekana hili. Hili sisi halituhusu. Umeona? Watawapa watu wao, hatuna mtu wa kumpa.
Mtu akukupa ni wewe content, nyinyi ndio watu wetu sisi.
Nyinyi ndio watu wetu.
Sasa unaposema tuna watu wetu ni wakina nani? Kwa hiyo maana yake inapotokea fursa hiyo basi ni vizuri wakaikimbilia. Lakini kabla haijafika huko basi ni vizuri wakahakikisha kwamba wanakamilisha taratibu zote ili wawe rasmi, inapofika wakati wawe watu wa kwanza kuweza kufikiriwa na kuweza kupata hicho ambacho serikali inataka kuwapatia.
Na tuwakumbushe hapa, umeizungumza vizuri kwamba sio wale content creators wa picha mjongeo kwa maana ya video.
Yeah.
Ni wa makundi ulioyataja mwanzo. Unaweza ukarudia ni content creators wa nini na nini na nini?
Okay, kuna watu kama content creators wa masuala ya muziki. Sasa hivi unakuta mimi nikiwa mwanamuziki, kabla wimbo wangu sijautoa, kuna watu sasa hivi unakuta kwamba aidha unakuta yuko barabarani wanafanya nini, wanacheza kupromote huo muziki. Watu kama wale manake wanakuja Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Lakini kama ni content creator ambao unatengeneza masuala ya kazi za sanaa za ufundi, unapozungumzia masuala ya uchongaji, uchoraji na vitu kama hivyo, maana ususi, vinyozi, maana hao wote ni wanakuja Baraza la Sanaa Taifa BASATA.
Ususi, kinyozi.
Wale wanaodili na masuala ya sarakasi, ngoma za asili, ma MC na nini, hao wote wanaangukia huku kwetu. Kwa hiyo maana yake hao wanaotengeneza sanaa hizo, wao sasa wana nafasi sasa ya kuja Baraza la Sanaa Taifa BASATA wasajiliwe, ili fursa hiyo itakapokuwa imekamilika waweze kuipata, wapate kipato na kutengeneza kazi ambazo zilikuwa bora zaidi, ambazo zitatengeneza ushindani wa ndani na nje ya nchi.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.